Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi amepongeza harakati za uokozi kwa hatua za haraka wanazochukua katika uondoshaji wa kifusi na mabaki ya jengo la Beti la Jaibu lililoporomoka ili kupata miili ya watu wanaodaiwa kuwemo katika jengo hilo. Ni jengo maarufu katika historia ya Zanzibar lililopo maeneo ya Forodhani, mji mkongwe wa Zanzibar, ambalo hutumika kwa shughuli za kitalii, likiwa katika harakati za matengenezo, limeporomoka visiwani hapa.
Niwashukuru vyombo vyote ambavyo mmewahi hapa kuja kutoa msaada. Niwashukuru wananchi kwa kuja haraka na kuanza kutoa msaada. Ni matumaini yetu kwamba wale ambao wamebaki humo ambao walikuwa mafundi wataweza kuokolewa. Nishukuru kamati ya maafa, Jeshi la Zimamoto kwa kufika kwa wakati na kuanza shughuli hii. Tunamwomba Mwenyezi Mungu aweze kutusaidia tuokoe maisha ya wale ambao bado wako hapo. Basi ni matumaini yangu kwamba sote tutatoa kila aina ya ushirikiano unaohitajika ili tuokoe maisha ya wenzetu.
Naye makamu wa pili wa rais wa Zanzibar amefika maeneo haya na kutoa maelezo mafupi juu ya harakati za uokozi unaohitajika.
Nimeambiwa hapa kuna wenzetu wa idara ya ujenzi, wenzetu wa Wizara ya Ujenzi na Mawasiliano, kuna equipment ambazo zinahitajika hapa, wenzetu wa bandari, vikosi, lakini hata kama kuna accessory nyingine zote zinahitajika, ziwe za serikali, ziwe za watu binafsi, basi tunapaswa kuzifanya hapa ziwepo ili kuokoa maisha ya wananchi wetu. Lakini kitu cha msingi kwanza ni kupambana kuhakikisha kwamba tunawaokoa wale watu ambao bado wako hai. Tufanye juhudi hiyo, halafu tuendelee na utaratibu mwingine.
Viongozi mbalimbali wamefika katika maeneo haya na kamanda wa jeshi la polisi, kamishna msaidizi mkoa wa Mjini Magharibi Awadhi Juma Haji, anasema ingawa hakujawa na uhakika watu wangapi walikuwemo ndani, ila juhudi zinaendelea kuondosha kifusi kwa uangalifu mkubwa.
Upande wetu tumejipanga vizuri ili kuhakikisha usalama wa mali za eneo hili pamoja na vitu vyote vilivyopo hapa vinaendelea kuwa salama, tukishirikiana na wenzetu wa vyombo vingine vya ulinzi na usalama. Kwa hiyo katika eneo hili tuko karibu vyombo vyote vya ulinzi na usalama, na kila mmoja na jukumu lake la msingi katika kuhakikisha kwamba tukio hili tunalishughulikia vizuri na watu waliofukiwa basi wanaokolewa wakiwa salama au vinginevyo itakavyokuwa.
Kule ndani kuna vitu vingine vinafika sawa.
Aidha, kamishna wa jeshi la zimamoto Zanzibar anaelezea hatua za haraka wanazozichukua na kasi ya maendeleo wanayokwenda nayo katika kuhakikisha wanafanikisha zoezi hilo.
Hali halisi sasa hivi inatia moyo sana kwa sababu vile vifaa vyote necessary ambavyo vya kuokolea pale tunavyo, kama hizo grinders, spreaders na vyote viko pale na vinafanya kazi vyote kwa pamoja, na tuna wafanyakazi wa kutosha, wazimamoto na baadhi ya wafanyakazi kutoka vikosi vingine, wote tunashirikiana vizuri pale. Kwa hivyo tunategemea anytime kuanzia sasa hivi tutapata matokeo mazuri. Mpaka sasa hivi kuna watu 4 ambao wameonekana wako hai. Kwa hivyo hao ndio tunashughulika nao bado, kwa sababu wanaweza ku communicate, kuzungumza. Kwa hivyo hiyo ndio inatupa faraja zaidi.
Baadhi ya viongozi mbalimbali wamehudhuria hapa, nao wanaeleza hatua hiyo.
Lakini la msingi kabisa kwa kipindi hichi ni kufanya uokozi, na hii kazi inayoendelea sasa hivi ni kazi ya kujitahidi kuona ndani kama kuna wananchi ambao bado wamestaki katika kifusi hichi.
Kilichokuwa kikubwa zaidi, nikaanza kuangalia mambo yangu ya utundu kwamba lazima ile weight ya chini isije kaangukia kwa wafukia. Kwa tulihitaji gari laweza kutoa lenye mizigo. Kwa hiyo nikamkuta hapa kuna kijana mmoja, sijui hata simjui jina, wa cha Pasola, kaambia piga moto, ndo watu wako msikitini, tuweze bandarini. Nikamkuta mkuu wa madereva bandari bila idhini ya viongozi wake, nampongeza sana, akatoka na gari pamoja na watu wake wote, tukaja na gari la bandari moja kwa moja ambalo ndio liko pale sasa hivi, ile crane la bandari litaanza kazi ya kuweza kutoa mizigo.
Harakati za uokozi bado zinaendelea katika eneo hili. Mtazamaji wa Zinjibartv, ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, usisahau kulike, kushare, kucomment pamoja na kusubscribe. Safia Hussein, Zinjibartv, fahari ya Zanzibar.